Hello, mambo vipi wadau wa Bongo Media Production? Hope mko poa kabisa. Ni siku nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wetu wa tutorials nzuri kabisa za production, hususan katika ile audio production, au vipi? I go by the name D Sound kama ilivyo ada. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuweza kucomment hii kitu ili uweze kufika mbali zaidi, mambo yawe bam bam, au vipi? Fresh. Leo bwana, nimeamua nikae na kulitazamia hili jambo zima la kuseti reverb kwa sababu imeonekana kuwa ni moja kati ya kikwazo ama tatizo katika audio nyingi sana ambazo tunazisikiliza. Wengi wao wanajaribu kuseti reverb kwa kuangalia tu labda alimuona fulani na seti fulani au amechukua tu kwenye template husika katika program ambayo anaitumia. Sasa hii huwa inaleta matokeo tofauti kwa sababu vifaa ambavyo ametumia kuingiza vocal yule ambaye ameseti hiyo template ni tofauti sana na vya kwako. Yawezekana vile vikawa ni advanced zaidi kuliko vya kwako. Kwa hiyo matokeo ambayo yamepatikana kule hayawezi kuja tena katika hivyo vifaa vya kwako wewe. Kwa hiyo ndio utakuta kwamba umetumia template lakini kwako haisound vizuri, lakini kwa mwingine ina sound vizuri. Hiyo huwa inatokana na hii. Kwa hiyo unatakiwa kuseti reverb yako kulingana na mazingira na aina ya vifaa vyako ambavyo unatumia. Tusipoteze muda sana, twende kwenye main point. Main point ni kuseti reverb, ambapo leo tutakwenda kucheki hii hapa reverb A ambayo inapatikana tu kwenye Cubase hii. Kila mmoja ambaye anamiliki Cubase bila shaka lazima atakutana na hii reverb. Sasa ni namna gani ambavyo tutaweza kuiseti na kupata kitu perfectly? Hicho ndicho ambacho kimenifanya leo hii niweze kutulia na kuandaa tutorial hii hapa. Reverb A hii hapa ambayo yenyewe ipo tu humu humu katika Cubase, kuamua kutumia za kwenye wave kwa sababu ili kila mmoja aweze kufahamu. Lengo ni kufahamu matumizi tu ya kitu fulani and then utaweza kukiratibu wewe kwa namna ambavyo utaweza utakapokutana na kingine chochote kile, kwamba utapokutana reverb yoyote utajua utaseti vipi pre-delay, room size, reverb time na nini, kwa sababu hivyo vitu vipo katika reverb yoyote au nyingi inayo hiyo kitu. Yes, kwa haraka haraka hapa tukicheki tunakutana na sehemu hizi hapa tano ambazo kuna hii hapa low cut, sawa, kuna high cut, tuna reverb time, tuna room size, tuna pre-delay, na kila kimoja kinachukua nafasi yake kulingana na setting zake. Sasa tuanze kucheki na hii reverb time. Reverb time ni nini? Tunapoizungumzia reverb time hapa ufahamu ya kwamba ni ule muda ambao reverb yako inachukua muda kusound, yani kwamba kama hey, yani ule muungurumo wa ile reverb yako ina take reaction kwa kipindi gani yani. Ushanielewa vizuri? Labda nifanye kwa mfano hapa, tutakuwa tunaelewana vizuri zaidi. Oh, let's say sauti yetu ni hii hapa. Umeona bwana eh? Hizi zote ngoja nizikate, hizi nizi off ili kibaki kitu kimoja tu ambacho tunakicheki hapa, au vipi? Yep, na play sauti.
Tanga tanga ila leo nimefika katika yangu safari ya kutafuta mrembo kama malaika, na nimempata kweli,
Unaona? Nikikata hiyo kavu, nikiongeza hapa,
uso miguuni kote
bila shaka utakuwa umenisoma vizuri nini ambacho nakimaanisha hapo katika reverb time. Lakini pia tuna hii hapa kitu inaitwa room size. Room size ni ukubwa wa chumba, yani kwamba reverb yako inataka isoundi isikike katika ukubwa wa chumba gani, either ni hall kubwa, church au kichumba kidogo, vyovyote vile ambavyo wewe unatamani. Kwa hiyo hii hapa unaizungusha kama hivi.
ameumbika, kiunoni kwenye kidali, akitembea kuna panda pia kuna shuka, huko nyuma
Unaona, tumepeleka mpaka mwisho, tunasikia yani kitu kipo katika hall kubwa hivi, ila tukikata
hali so shwari, baby lady,
hamna kitu kile. Umeona? Hiyo ni room size. Halafu tukija hapa tunakutana na hii pre-delay. Hii pre-delay ni ile hali ya kujirudia kwa nyuma hiyo reverb yako yani, sawa? Hiyo reverb yako muda ambao unajirudia kwa nyuma, jirudia mara ngapi? Ushanielewa? Hiyo ndo tunaita nini? Pre-delay. Labda nikuplay hapa upate kusikia pre-delay inafanza vipi kazi hiyo.
nakupenda, tufunge pingu za maisha, dede ni bebe, usijeenda, mipresha tanipandisha, uko juu my baby
Umeona eh?
Namna ambavyo inajirudia kwa nyuma hapo. Alafu tukija katika hii high cut, hii high cut inamaanisha kwamba ni kiwango cha zile sauti za high, sawa eh? Kwamba utakapokuwa unazungusha zaidi kupeleka hivi, ina maana sauti zako ambazo ziko zile high frequencies, yani sauti ambazo ziko katika high frequencies zinachukua au zinasikika vizuri zaidi zikiwa na reverb. Vile vile ni kinyume cha hii hapa, hii low cut. Ina maana low cut kwamba ukikata hii hapa, kwa mfano kama utaziongeza sana hizi hapa, kwa maana sauti zako za low, zile sauti za bass zile zitakuwa zina reverb nyingi sana kuliko za high cut. Kwa hiyo hapa wewe sasa ni sikio lako. Mixing it's all about your ears. So wewe utakachokisikia ndicho ambacho utakiseti hapa. Kwa kama utaona kuna haja ya low zako voice ndo zisikike na reverb, it's you. Na kama utahitaji basi stereo zako zile high frequencies zipate kusikika ziko na reverb zaidi, ni wewe. Kwa hiyo chaguo ni lako, lakini kwa upande wangu mimi wanapenda sana high frequencies zisikike zikiwa na hiyo reverb. Kunakuwa kuna stereolize fulani hivi, yani zinakuwa stereo fulani ambazo zinaleta ladha katika masikio yako. Sawa sawa, eh? Yep. Alafu hapa tuna hiki kitu hapa. Hii ni mix. Yani hii mix kazi yake ni kuseti kiwango. Yani kwa maana setting ambayo utakuwa umeifanya hapa unataka iapie katika sauti yako katika kiwango gani, kwa namba gani, 10, 4, 2, 3. Hiyo ni kulingana wewe na sikio lako ndio litakupa jibu ya hicho ambacho unakitafakari. Halafu tukija hapa, umeona tunakutana na hizi template. Kuna hii small, ina maana hii small wanaseti hapa room size yake ni ndogo kama hivyo, umeshaona eh? Lakini kuna hii hapa large ambayo yenyewe sasa room size kubwa na setting za hivyo, umeona kitu kama hicho. Kwa na zingine hizi hapa ziko hapa. Kwa upande wangu mimi huwaga si muumini sana wa kutumia hizi template. Huwa napendaga kuweka kwenye default kwamba ni seti mimi mwenyewe nipate reverb naitaka mimi kulingana na mazingira ya chumba changu na vocal zangu namna ambavyo nimeingiza, au vipi bwana? Na hilo ndo lengo kubwa katika tutorial yetu hii hapa ya leo. So ili kuweza kupata pre-delay, hichi ndo kitu cha kwanza zaidi ambacho sisi tunatakiwa tukicheki hapa ili tupate pre-delay ambayo iko sawa bin sawia. Tunatakiwa tufanye nini? Hilo ndo swali la kujiuliza. Sasa tusikilize tena hii sauti yetu hapa kwa mara nyingine tena.
Ni upo juu my baby boo, yana upo juu mami zaidi ya mnara. Yani upo juu, dream is coming true kama nyota angani unavyong'ara. Sije niacha, niacha mi mwenzako nitomia. Sije niacha, niacha, I swear mi nitalia. Nilitangatanga.
Umesikia vizuri kabisa hiyo? Yes, hapo iko fresh. Sasa tunachokifanya sisi ili kuweza kupata hiyo pre-delay ambayo ipo katika mpango mzuri ni kwamba hii bwana ina hesabu yake. Kama ulikimbia hesabu, pole. Hii ina hesabu. Jumla ya mzunguko wa hii delay yake ni shilingi, eti shilingi tena ni 60,000. Sasa nawaza mitonyo tu, unajua tena bwana, hali ngumu na corona hii, lazima tuwaze pesa. Ni 60,000 jumla ya mzunguko wote wa hii kitu hapa. Sasa ili tuweze kupata pre-delay ambayo iko sahihi, tunachotakiwa kukifanya ni kuchukua hiyo 60,000 ambayo ni jumla ya mzunguko wa hii reverb yetu, tunagawanya kwa tempo ambayo tumetumia kugongea beat na kuingizia vocal. Na ndio maana huwa mnashauriwa sana au tunashauriwa sana pindi unapofanya beat yako ikiwa na tempo fulani, basi na vocal ingizia tempo hiyo hiyo, kwa maana baadaye huku katika mixing itakusaidia wewe kuja kupata matokeo mazuri, kwa sababu tempo itahitajika katika kufanya mixing zako kama hivi. Sawa. Hii ilitumika kwa tempo ya 92 na vocals zikaingizwa katika tempo ya 92. So ukigonga beat yako, ukiexport, export wave, uweke kwenye project yako ya Cubase, umeona bwana, set tempo yako 92 au 102 kulingana na tempo ya beat yako ambayo wamefanya. So vocal zako ziingizwe katika tempo ya beat uliogonga. Sawa kijana? Sawa sawa. Kwa hiyo ili kuweza kupata hii pre-delay hapa tumesema kwamba tunachukua 60,000 ambayo ni jumla mzunguko wa hii kitu, and then tunaigawanya kwa tempo yetu ambayo tuko nayo hapa. Ushanielewa vizuri? Kwa maana kwanza tufanye hii kitu hapa.
Oh, calculator, calculator, calculator. Yuko wapi huyu kijana? Huyo hapa calculator. Funguka bwana wewe, vipi? Huyo hapa kashafunguka vizuri kabisa. Kwa hiyo tunachukua 60,000, sawa? 60,000 tutaigawanya kwa tempo yetu pale ambayo ni 92 kwa hiki ambacho tumekifanya sisi, sawa? Majibu tutakayoyapata ni haya hapa. 652.17 na hiyo hiyo inaendelea hapo. Sawa sawa. Sasa tukishapata jibu, sawa, ambazo ni millisecond hizi zinaitwa, hii hapa jibu lake ni millisecond. Tunachokifanya sisi tutaigawanya kwa 4. Hilo jibu letu tutaligawanya kwa 4, kisha tutagawanya tena kwa 4. Ushanielewa vizuri? Halafu tutapata jibu hilo hapo. Umeona? 40.7 na kuendelea endelea. Ushanielewa vizuri? Kwa wale sasa wataalamu wa decimal place, mambo ya approximation yale, kukaribisha, si ndio? Zamani sana hadi nimesahau huko. Ila ndo hivyo bana. Kwa namba yoyote baada ya desimali ikiwa imezidi 5, sawa, lazima tutaikaribisha hapa. Ina maana tutaisogeza kutoka hapa, tutachukua moja tutaweka hapa. Badala ya 40 sasa itakuwa ni 41. Kama ulikimbia shule pole, 41. Kwa hiyo hiyo 41 tutakayokuwa tumeipata ndiyo ambayo tutakuja kuiweka hapa kwenye pre delay. Sawa sawa, eh? Najua utakuwa umejiuliza swali, kwa sababu gani baada ya kuchukua ile 60,000 ambayo ni jumla ya hii reverb yetu tukagawanya kwa tempo yetu, alafu nikagawa kwa 4, nikaja nikagawa tena kwa 4. Sababu ya kugawa kwa 4 alafu nikagawa tena kwa 4 mara baada ya jibu tulilolipata kutokana na kuchukua jumla hii kugawanya kwa tempo yetu ni hii hapa. Kuna kitu hichi hapa kinaitwa fixed, hiki 4 by 4. Hii 4 by 4 inawakilisha jumla ya mzunguko kamili wa instrument ambazo tunakuwa tuna create either kwenye FL kule pindi ambapo tunagonga, ili mzunguko uweze kukamilika unakuwa na jumla ya hiyo 4 by 4. So hiyo ndo sababu kubwa ilionifanya mara baada ya kuchukua jumla ya hii tukagawanya kwa tempo, jibu tukalolipata nikaigawanya kwa 4 alafu nikaigawanya tena kwa 4. Sawa? Hiyo ndio sababu kubwa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa kufanya katika reverb, na hapo moja kwa moja tutakuwa tumepata nini? Pre-delay ambayo iko sawa kabisa kulingana na tempo ambayo tumefanyia kazi yetu. Tukiplay hapa tunasikia,
Ila leo nimefika katika yangu safari ya kutafuta mrembo kama malaika, na nimempata kweli, uso miguuni kote ame
umeona? Yaani kitu kipo fresh kabisa, hata tukisikiliza kwenye group hii.
Rini upo juu, my baby boo, yana upo juu mami, zaidi ya mnara. Yani upo juu, dream is coming true
Ushanielewa vizuri eh? Kwa hiyo hapa pre-delay tutakuwa tumeipata uzuri kabisa. Hiyo iko sawa, haihitaji hata kuchezewa. Kitu kinachofuata ni room size. Room size utaiseti kulingana na wewe unavyotaka, kwa vile ambavyo unaisikia, kwa sababu hii ni kutegemea na chumba ambacho umerekodia na vitu kama hivyo, sawa? Kwa hiyo wewe utakuwa unasikiliza tu hapo, una set room size yako.
kama nyota angani unavyong'ara.
Umeona? Kwa mimi huwa napenda 70 kulingana na hivyo kwa yangu jinsi ilivyo.
Sije niacha, niacha mi mwenzako nitaumia. Ila leo nimefika katika yangu safari ya kutafuta mrembo kama malaika, na nimempata kweli, uso miguuni kote ameumbika, kiunoni kwenye kidali, akitembea kuna panda pia kuna shuka, huko nyuma hali so shwari. Baby, lady, nakupenda tufunge
Sawa sawa eh? Hapa room size fresh. Kuna hichi kitu kinaitwa reverb time, ambacho tayari nishakielezea huko nyuma. Hii reverb time kwa watu ambao wanaimbaimba, sawa, iwe anaimba nashidi, iwe anaimba bongo flava, anaimba nini, yani kwa mtu yeyote ambaye anaimba anaghani, sawa sawa. Hii reverb time kwa upande wangu mimi, kwa vile ambavyo huwaga naiwekaga 1.2 kwa upande wangu mimi mwenyewe kulingana na ninavyosikia, sawa. Kwa hiyo utaiseti kulingana na wewe unavyosikia zaidi, kwamba utaisikiliza hii nikiipa reverb time gani itakuwa ina sound vizuri.
tanga tanga tanga, ila leo nimefika katika yangu safari ya kutafuta mrembo kama malaika, na nimempata kweli.
Sikia kwangu inaleta matokeo mazuri. Sasa hii hapa kuna umuhimu sana. Mara nyingi watu ambao wana rap labda faster faster huwa Hawaachi space zile. Umeshaona? Sasa kama hawaachi space, ina maana kitoka neno linaingia neno, likitoka neno linaingia neno. Watu waga wanachemka kuseti reverb time. Utakuta mtu kaweka zake reverb time 2, 3 huko. Kwa mtu wa kuchana, reverb time ikiwa kubwa, hizi sauti zinakuwa zinaingiliana, yani unakuwa ni kama mvurugano, mchafuko fulani ambao hauleti usikivu mzuri kwenye masikio. Kwa hiyo hizi mara nyingi kwa watu wa rapping ni vema hata ukakata ukaweka nusu ya ile moja, ni ukaweka labda 0.5, 0.6 reverb time, nafikiri itakuwa ina make sense zaidi. Lakini huku hivi hivi utaratibu sawa. Kuhusu room size inategemea na chombo ambacho wewe umerekodia. Sawa sawa, eh? Yep. Alafu tukija kwenye high frequencies,
Uso miguuni kote yameumbika, kiunoni kwenye kidali, akitembea kuna panda pia kuna shuka, huko nyuma hali so shwari.
umeona? Na tukiongeza huku high frequencies zinakuwa zina reverb yani, afu zinakuwa zina stereo nzuri, umeona?
Baby, lady, nakupenda, tufunge pingu
Kwa huko upande wangu mimi leo naweza nikaiongeza tu kidogo, nikaiweka labda hapa nusu, nikaiacha hivyo.
za maisha, dede ni bebe, usijeenda mipresha tanipandisha.
Umeona? Hii nikaisogeza hata mpaka hapa.
Rini upo juu my baby boy, nilitangatanga ila leo my
Umeona? Hapo fresh. Nikiachia hivi chorus hapa, tusikilize.
baby boy.
Tusikilize chorus hapo peke yake.
Rini upo juu my baby boy, yana upo juu mami, zaidi ya mnara, yani upo juu, your dream is coming true kama nyota angani unavyong'ara. Sije niacha, niacha mi mwenzako nitaumia. Sije
Kwa mara baada ya hizi setting hapa kukamilika, juu ya swala la kuseti hapa mixing, ni wewe mwenyewe sasa unavyosikia na sikio lako. So unasikiaga bwana hizi audio tofauti tofauti, kila mtu ana setting yake. Ukikaa ukisikiliza fulani inavyo sound unajua huyu fulani huyo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kiwango cha hii wet ambayo ndo reverb mixing utajua mara baada ya kumix hapa kila kitu, kupanga hizi calculation hapa, hii sasa ni kwa kiwango gani sasa unataka kisikike katika hiyo audio yako. It's all about you.
niacha, niacha, I swear mimi nitalia.
TY Brilliant.
Rini upo juu my baby boo, yana upo juu mami, zaidi ya mnara, yani upo juu, dream is coming true kama nyota angani unavyong'ara. Sije niacha, niacha mi mwenzako nitaumia. Sije niacha, niacha, I swear mimi nitalia. Nilitangatanga ila leo nimefika katika yangu safari ya kutafuta mrembo kama malaika, na nimempata kweli, uso miguuni kote ameumbika, kiunoni kwenye kidali, akitembea kuna panda pia kuna shuka, huko nyuma hali so shwari. Baby, lady, nakupenda, tufunge pingu za maisha, dede.
Yes, hope bila shaka hii kitu itakuwa imekusaidia kwa namna fulani hivi, japo hata kwa uchache. Si unajua tena. Napopata kidogo tukashare hivi inakuwa ni vizuri zaidi, hata mimi mwenyewe inanijengea uwezo kuongeza skills zaidi, au vipi? Usiache kushare na mwenzio, subscribe hii kitu, share na mwenzio pia, ili naye aweze kuwa mwanafamilia, aweze kupata mambo mazuri zaidi. Huu ni mwanzo tu, na vipo vingi sana utajifunza kutengeneza matangazo, kutengeneza vipindi vya radio, kutengeneza jingles za radio, jingles za ma DJs na vitu kibao kibao kama hivyo. So tembelea Bongo Media Production. I go by the name D Sound. Good time. Ciao.